Siwasikii. Halo halo, niwekeni simu sikioni. Halo halo, mikono mikono mikono, Muheza, mikono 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 mikono, kelele kwa Mama Samia. Mheshimiwa Rais, karibu sana Muheza. Naamini muda ambao umeutumia hapa tayari umeona vibe la watu wa Muheza. Ni ule msemo kwamba alivyo kuhani ndivyo alivyo watu wake. Nimepewa nafasi ya dakika chache hapa kuleta salamu za wananchi wenzangu wa Muheza kwa vile mimi ndio mwakilishi wao. Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako, salamu hizi za watu wa Muheza leo nimezipa jina, zinaitwa Asante Sana Mama, na nimepanga kutumia zaidi ya 90% ya muda nitakaokuwa hapa kukushukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama unavyojua, mimi nilichaguliwa na wananchi wa Muheza mwishoni mwa mwaka 2020 kuwa mwakilishi wao. Kabla ya hapo nilikuwa zangu na manywele mengi na suruali navaa huku chini, mimi ni Bongo Flava. Na wananchi hawa nilikuja lengo langu likiwa kwamba natafahamu matatizo na shida za wanamuheza kwa moyo wangu, kwa vile na mimi nimekulia hapa, kwenda shule mbali na nyumbani na kufahamu, kukosa maji na kufahamu, kutokuwa na umeme na kufahamu, kutembea kilomita 10 na kisafleti cha machungwa kichwani na kufahamu. Kwa hivyo mimi nilikuja hapa Mheshimiwa Rais, nikasimama mbele ya wananchi wenzangu wa Muheza kuomba nafasi ya kuwawakilisha ili nikayaseme matatizo yao. Na nilikuja kwa sababu Mheshimiwa Rais, nilikuwa naamini dhamira yangu chini kabisa ya moyo wangu ilikuwa kutafuta masuluhisho yale ya matatizo ambayo yanatukabili. Lakini juu ya hapo nilikuwa naona kwamba maarifa ninayo, nimeitembea dunia na mtandao wangu ni mkubwa kuliko mwananchi yoyote kutokea Muheza aliyoko hai, na hivyo naweza kuyapata masuluhisho ya matatizo yao kuliko mwanamuheza mwingine yoyote aliyoko hai. Mheshimiwa Rais, ndio sababu hizi salamu zangu leo naziita asante sana mama, kwa sababu nilipoingia na wewe ukaanza shughuli ya kuiongoza nchi hii, Mheshimiwa Rais, umefanya kazi yangu kuwa rahisi sana. Katika kipindi cha miaka 4 ambacho mimi nimekuwa mbunge wa Muheza, Mheshimiwa Rais, mambo yaliyotokea ni zaidi ya miaka 46 ambayo ilikuwepo kabla ya mimi sijawa mwakilishi wa watu wa Muheza. Wilaya hii kihistoria ilianza mwaka 1974 na mpaka mimi naomba nafasi ya kuwa mwakilishi wa watu wa Muheza ilikuwa na miaka 46. Sasa hivi na miaka 50 mimi nikiwa mwakilishi kwa miaka 4. Na Mheshimiwa Rais, asante sana mama kwa uliotufanyia. Najua siwezi kupata muda wa kusema yote, kuyaorodhesha na jinsi alivyoleta athari chanya kwa wananchi wa Muheza, lakini yale machache ambayo umeyafanya Mheshimiwa Rais, naomba niyaseme mpaka nitakapoambiwa muda wangu umekwisha. Kwanza Mheshimiwa Rais, kama kumbukumbu yangu inanitendea wema na kunifanyia utaratibu wa haki wa kunikumbusha kila ambalo linatokea, mara ya mwisho ulikuja Muheza ilikuwa tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Na siku moja kabla ya hapo mimi na wenzangu 50 ambao tunaunda baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Muheza tulikuwa tumekaa na tukaamua kwa kauli moja kwamba hospitali yetu ya wilaya ambayo wewe Mheshimiwa Rais ulianzisha mchakato na ukaendesha harambee kwenye hoteli ya Golden Tulip kuanzisha ujenzi wake, tuite jina lako Samia Suluhu Hassan Hospital. Ulikubali na Mheshimiwa Rais ukaja kutuzindulia hospitali ile. Siku chache baadaye ukatawazwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lile la kutuhakikisha kwamba wanamuheza tunakuwa na hospitali yetu ya wilaya. Asante sana mama. Lakini katika kipindi cha miaka 4 hii ambayo umekuwa rais, umeiongoza Tanzania na Muheza ikiwemo, Mheshimiwa Rais, hospitali ile ni moja ya maeneo ambayo katika sekta ya afya yamenufaika sana. Katika kipindi cha miaka 4, sekta ya afya wilayani Muheza imepata jumla ya shilingi bilioni 5.1. Bilioni 4.3 zikienda kwenye hospitali ile kwa ajili ya ujenzi wa majengo, kwa ajili ya vifaa tiba na rasilimali watu, nikimaanisha madaktari na wauguzi. Kwa hilo asante sana mama. Lakini hali kadhalika ulituletea shilingi milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya cha kimkakati cha tarafa ya Bwembwera ambacho kimejengwa pale kwenye kata ya Kwafungo, na hivi tunavyosema Mheshimiwa Rais kinafanya kazi. Asante sana mama. Hali kadhalika Mheshimiwa Rais ulituletea fedha kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa zahanati 7 zilizoko katika kata tofauti katika jimbo hili la Muheza. Kwa hilo nalo nasema asante sana mama. Hapa nina jambo moja tu ambalo ningeliomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunao msemo hapa, umuona hozumbe. Ukimuona kiongozi ndio unasema matatizo yako hapo hapo. Mheshimiwa Rais, tunacho kituo cha kimkakati cha afya cha tarafa ya Amani ambacho kinatarajiwa kujengwa kwenye kata ya Misalai, eneo linaloitwa Mgambo. Tumeongea na wenzetu wa Wizara ya ofisi yako, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na Mheshimiwa Dr. Dugange mpaka jana alipiga simu mbele yangu na nimeambiwa kituo kile ambacho kilikuwa kimetengewa shilingi milioni 649 fedha zake zitakuja wakati wowote. Mheshimiwa Rais, kama itakupendeza ugeuke tu umuone Dr. Dugange pale, na hakika akiona kwamba umemwangalia unakidai kituo hiki, wiki ijayo fedha zile zinakuja. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwenye upande wa elimu, Mheshimiwa Rais, wakati sisi tunaingia kwenye nafasi za kuwatumikia watu wa Muheza kwa mimi na Watanzania wote kwa ujumla kwa wewe, wilaya Muheza ambayo mashallah ina ukubwa wake na kata 37 ilikuwa na kata 13 ambazo hazina shule za sekondari. Hivi ninavyoongea Mheshimiwa Rais, zimebaki kata 2 ambazo hazina shule za sekondari, na biidhinillah tutakwenda kwenye uchaguzi, itafika mwishoni mwa mwaka huu kata hizi nazo zitakuwa na shule zao za sekondari. Kwa hili nalo nikwambie asante sana mama. Mheshimiwa Rais, ukubwa wa kazi iliyoifanya kwenye sekta ya elimu naomba nikulinganishie. Mwaka 2020 wakati mimi naomba nafasi ya kuwa mwakilishi wa watu wa Muheza, nilisoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na iliandikwa kati ya mwaka 2015 na 2020 tulijenga vyumba 20 vya madarasa. Mheshimiwa Rais, mpaka leo hapa mimi ninaposimama mbele yako tumejenga vyumba 219 kwa ajili ya madarasa ya shule za msingi na vyumba 106 kwa ajili ya madarasa ya shule za sekondari. Unaweza kuona ukubwa wa kazi ulioifanya Mheshimiwa Rais kwenye miundombinu ya elimu hapa Muheza. Na mimi kwa kushukuru jambo hili, kwa kusema asante sana mama, ipo kata moja maarufu inaitwa Magoroto hapa. Kuna kijiji kinaitwa Misufini. Tulienda kwenye kampeni Mheshimiwa Rais mwaka 2020, hatuwezi kwenda na magari, mnaacha sehemu inaitwa Gare, na tukatembea kwa miguu, ni takriban kilomita 6, lakini ambazo gari haliwezi kwenda, pikipiki haiwezi kwenda, baiskeli haiwezi kwenda. Tumefika, tumefanya kampeni, wakati tunarudi ile njia ina ni milima na mabonde na vimito katikati, ina mawe pia. Watoto wakatusindikiza kutoka kule Misufini mpaka huku tulikoacha magari yetu, huku wanatuimbia. Miongoni mwetu kuna watu walikaa chini katikati kwa sababu ya kazi kubwa ya kutembea pale katikati. Nilijiapiza Mheshimiwa Rais kwamba hapa sitaomba hela ya serikali, ni nia yangu kuwajengea shule watoto hawa kwa hela zangu mwenyewe. Nimefanya hivyo Mheshimiwa Rais, nimejenga madarasa mawili mimi mwenyewe na rafiki zangu wamenisaidia. Bwana Richard Karimjee na foundation yake ya Karimjee Foundation amenijengea madarasa mawili, na ndugu Majid Nsekela kupitia benki yake ya CRDB wamenijengea madarasa mawili na vyoo. Namalizia kujenga ofisi, siombi hata tofali moja kwako Mheshimiwa Rais kwenye shule ile, nataka niwe nimemaliza shule mimi mwenyewe. Na hii nimelifanya Mheshimiwa Rais kuunga mkono juhudi zako za kutengeneza miundombinu ya elimu hapa Muheza. Hii nayo ni asante sana mama. Mheshimiwa Rais, kwenye sekta nishati ya umeme, katika kipindi cha miaka 4 hii umepeleka umeme katika vijiji 75 kati ya 126 vilivyopo katika jimbo la Muheza. Sisi tuna vitongoji vya Kitanesco 512 na hivi ninavyoongea Mheshimiwa Rais vimebaki vitongoji 65. Na kati ya hivyo vitongoji 22, 15 vile vya mbunge na 7 vimetoka REA vinafanyiwa kazi sasa hivi. Kwa hiyo tutakuwa tumebaki na vitongoji 43 ambao meneja wa REA wa mkoa ameniahidi ya kwamba Vitongoji 30 vinaingia katika mpango wa Mei na naamini 13 vilivyobaki mpaka kufikia mwisho wa mwaka huu na vyenyewe vitakuwa vimepata umeme. Kwa hili nalo nakushukuru sana, asante sana mama. Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa maji, wakati unaingia madarakani, hali ya upatikanaji wa maji wilayani Muheza ilikuwa 41% kwa mijini na 43% kwa vijijini. Hivi tunavyoongea, nikiongea haraka haraka Mheshimiwa Rais, imefika 71% mijini na 73% kwa vijijini. Na ule mradi ambao wewe uliusukuma ukatiwa saini wa miji 28 ukikamilika, Mheshimiwa Rais, tutakuwa tumefikisha 100% ya hali ya upatikanaji wa maji wilaya ya Muheza. Mimi kwa kufanya juhudi pia kuunga mkono juhudi zako Mheshimiwa Rais, nimetafuta wafadhili mbalimbali na wamechimba zaidi ya visima 100. Mwingine ameanza wiki tatu zilizopita ananichimbia visima kwenye mashule tu ili wanafunzi waweze kupata maji wakati wanajitafutia elimu zao. Na hili Mheshimiwa Rais niseme pia asante sana mama. Mheshimiwa Rais, nakumbushwa kuhusiana na muda, lakini niombe na mambo kadhaa ambayo pamoja na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata, tunazo changamoto kwenye miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Rais, ulipoingia wewe tulikuwa tumeanza barabara kati ya Muheza na Amani ilikuwa imeidhinishwa kilomita 7 za kwanza, lakini mkandarasi alikuwa hajalipwa hata 10. Mheshimiwa Rais, sio tu ulimlipa mkandarasi kilomita 7 zile, lakini ukaidhinisha kilomita 7 nyingine zikafika 14, na ninavyofahamu sasa hivi mkandarasi hadai hata shilingi 10. Barabara ile ina urefu wa kilomita 38, kwa hiyo 24 zimebaki. Nimekuwa na pambana na ndugu yangu Alhaji Abdalla Ulega kuhusiana na ujenzi wa barabara ile, na amenithibitishia kwamba tumeongezewa kilomita 4 nyingine na wameiombea pesa. Wakati wowote mkandarasi atarudi site na barabara ile iendelee kujengwa. Kwa hili nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, nasema asante sana mama. Lakini la mwisho kwenye upande wa yangu, sisi ndo wazalishaji wakubwa wa machungwa Mheshimiwa Rais kwa miaka yote, na wazalishaji wakubwa wa mazao ya viungo. Tuna matatizo ya kutokuwa na soko linalofahamika la machungwa. Ningeomba kwako Mheshimiwa Rais, najua ujumbe wako unahusisha pia wataalam na wa Wizara ya Kilimo, tujengewe soko la kitaifa la machungwa hapa Muheza kwa vile sisi ndio wazalishaji wakubwa. Lakini hali kadhalika na soko la kitaifa la mazao ya viungo kwa vile sisi ni wazalishaji wakubwa. Mheshimiwa Rais, kuna tabu kwenye upande wa machungwa kwa sababu wakulima wanawekeza, madalali wanakuja na wananunua machungwa yaliyoko mtini kipindi hiki, wananunua machungwa yaliyoko mtini kwenye misimu mitatu ijayo, ambayo inawasukuma wakulima wetu kwenye umaskini mkubwa. Na hakika tukipata soko la kitaifa la machungwa hapa, kwanza litadhibiti uporomokaji wa bei, lakini litahakikisha kwamba wakulima wetu mazao yao hayaharibiki baada ya kuvuna na kuwasukuma kuyauza kwa bei ya kutupa. Mheshimiwa Rais, la mwisho kabisa kwenye haya ya kwangu ni kwamba tulikuwa na wilaya yetu imezungukwa sana na mashamba ya mkonge. Sasa mwaka 2016 mashamba 6 ya mkonge yalifutiwa hati na mashamba yale yamerudishwa mengi kwa halmashauri. Moja ya shamba ambalo lilirudishwa ni shamba la Kibaranga ambalo lilikuwa na mashine ya kuchakata mazao ya mkonge. Umekataa isiitwe korona Mheshimiwa Rais, na mimi kwa heshima kubwa sitaita korona. Sasa mashine ile imekufa. Sisi ombi letu ni kwamba serikali iwekeze kwenye kununua mashine ile na ikabidhiwe kwa halmashauri ya wilaya ya Muheza. Hata kama sisi hatutaweza kuiendesha, tutaikodisha kwa mwekezaji wa ndani kutoka Muheza na halmashauri iwe na njia nyingine ya kujiongezea mapato. Hili Mheshimiwa Rais, naomba niliache kwako ili ulifanyie kazi na naamini litapata suluhisho. Mheshimiwa Rais, muda wa kusema yote ambayo umeyafanya kwa ajili ya Muheza hautakaa utoshe, hata nikipewa masaa mawili hapo. Kwa hiyo niombe niridhike kwa dakika hizi chache nilizopata na niseme tena asante sana mama. Kabla sijashuka hapa, Mheshimiwa Rais, usiondoke kabla hatujakupa zawadi kutoka Muheza. Tumekuandalia package ambayo tumeipack kwa hadhi ya rais kabisa, ambayo ina iliki, ina mdalasini, ina pilipili manga, ina karafuu, ina mchaichai na ina chai pia. Najua Mheshimiwa Rais wewe unafahamu namna ya kutumia iliki, mdalasini, karafuu na kadhalika.
hata kwenye kutia kwenye maji ya kuoga, na hivi vitaenda kufanyiwa haki kwa kufanyiwa kazi inayostahili. Mheshimiwa Rais, pamoja na hayo tumekuandalia keki pia. Na la mwisho kabisa, jana Pangani ulipewa ng'ombe watano. Mimi nataka kushindana na kijana wako ambaye anatupa ushirikiano mkubwa kwenye sekta ya maji na tunamuombea Mungu kila kukicha. Naomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu unaweza kufuga kule Ikulu ya Dodoma, sisi tukupatie ng'ombe 10. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, nasema tena asante sana mama, na karibu tena Muheza.
Naomba tupige makofi sana. Muheza oye! Mwana FA oye! Mwana FA oye! Alo alo. Alo alo. Alo alo. Alo alo. Asante sana, asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya salamu kutoka kwa mwakilishi wa wanamuheza ambaye kwa niaba ya zawadi zingine, hii moja ni mfano, ni riki nadhani. Karafuu, asante, ni karafuu. Karafuu ya Muheza na karafuu inayotoka Unguja. Asante sana. Alo.